Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya wanamichezo, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea. Wakati mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Dar es Salaam Young Africa na Mamelodi Sundowns ikibakiza siku kadhaa, huko Mamelodi kimenuka. Ni hivi, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Afrika Kusini Hugo Broos amesema amechukizwa na kitendo cha kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena kutangaza kwenye vyombo vya habari kwamba wachezaji 7 wa timu hiyo wanaumwa, hivyo hawatajiunga na timu ya taifa badala ya kufuata utaratibu unaotakiwa. Katika mechi ya mwisho kabla ya wiki ya mapumziko kwa ajili ya kupisha kalenda ya kimataifa ya FIFA, Sundowns ilicheza mchezo wa kombe la Nedbank dhidi ya Maritzburg United katika hatua ya 16 bora, huku ikiwa haina wachezaji wake 7 wa kikosi cha kwanza. Mastaa hao ni pamoja na Ronwen Williams, Teboho Mokoena, Themba Zwane ambao waliumia hivi karibuni wakiungana na Thapelo Maseko, Mothobi Mvala na Khuliso Mudau waliopo nje tangu waliporudi kutoka katika fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON zilizopigwa Ivory Coast kuanzia Januari 13 hadi Februari 11 mwaka huu. Licha ya kutokuwepo kwenye mechi hiyo, Williams, Mokoena na Zwane walijumuishwa kwenye kikosi cha Afrika Kusini kinachotarajiwa kucheza mechi mbili za kirafiki dhidi ya Andorra na Algeria. Baada ya kujumuishwa kwenye kikosi hicho, Mokwena amesema Williams anatibiwa bega wakati Mokoena akisumbuliwa na tatizo la goti. Siku kadhaa baada ya Mokwena kusema hivyo, Broos akiwa kwenye mkutano na waandishi wa habari amesema kocha huyo wa Mamelodi hajafikisha taarifa hizo kupitia njia sahihi, hivyo anachofahamu ni kwamba mastaa aliyowaita wote ni wazima na anawataka kambini. Amenukuliwa akisema kama wachezaji kweli wameumia, walitakiwa watuambie na sio kuzungumza kwenye vyombo vya habari. Tuna daktari na wao wanafahamu kwamba sisi tuna daktari na wana namba yake ya simu, kwa nini wasimpigie na kumpa hizo taarifa? Alihoji Broos na kuongeza, Mokwena hawakufanya hivyo akiwa na maana kwamba wachezaji wote ni wazima. Samahani sana, siwezi kufanya kazi kwa maneno yaliyosemwa na kocha Rulani. Labda mkurugenzi wa ufundi aniambie kwamba ni kweli wanaumwa. Tofauti na hivyo, wampe ripoti daktari wa timu kwa maana ya timu ya taifa, yeye ndiye ataamua kwamba ni wagonjwa kweli au la. Taarifa zinaeleza kwamba Mamelodi haitaki kuachia masta hao kwa sababu wapo kwenye maandalizi ya mechi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa, hivyo wanahofia ikiwa wataachia watapata muda mfupi wa kujiandaa na huenda wakapata majeraha zaidi. Hiyo ni taarifa iliyonuka kule Afrika Kusini, kocha wa Afrika Kusini akiwateua baadhi ya mastaa wa Sundowns, lakini pia wamegoma kwenda katika kikosi cha taifa huku kocha wa Mamelodi Sundowns akidai kwamba ni wagonjwa, licha ya kocha mkuu wa timu ya taifa ya South Africa yeye kusema hawaumwi, hivyo hajapata taifa zao, lakini Mokwena ambaye ni kocha wa Mamelodi Sundowns anadai kwamba wachezaji wanauma. Ni mtafaruku ambao umetokea katika nchi ya Afrika Kusini kuelekea katika michezo ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe Dar es Salaam Young Africa na kibarua kizito dhidi ya Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa kocha wetu Miguel Gamondi aanze nacho kwa zile mbinu ambazo wanazitumia kwa maana ya kuweza kwenda hatua ya nusu fainali na kumuondoa Mamelodi Sundowns. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujaungana na wenzako tafadhali subscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.